Tumelaunch hii program 2021 June tarehe 15 katika kijiji cha Gururi. So tulifanya registration ambayo ilikuwa house to house katika jimbo kaunti yetu yote kutoka Kora hadi huko Kipini baharini. Tuliweza wakati huo kusajili households ama nyumba ama familia 81,000, 81,000 ambazo ziko na members ama wale wanaoishi katika hizo nyumba watu takribani 401,000. Baada ya hiyo registration tuliweza kufanya kitu inaitwa CBV ama community based validation, ambapo ile list ambayo ilikuwa tumeregister, kwa sababu ilikuwa tunatumia tarakilishi ama kompyuta kuregister hizo households, tuliweza kuchukua hiyo list na tukapeleka kwa wananchi. Nakumbuka katika program hii kuna kitu inaitwa group 1 and group 2, ambapo group 1 ni wale watu ambao wanaitwa most vulnerable households ama zile nyumba ambazo ziko na hali duni ya kiuchumi, kwa sababu wakati tulikuwa tunafanya registration tulikuwa tunauliza vigezo fulani katika hizo nyumba zetu za kimaisha ama livelihood, kama hali ya kiuchumi ya hizo nyumba. Kwa hivyo hiyo system yetu ya Management Information System ama MIS ilipanga hizo nyumba katika hali za kiuchumi ama hali zao za kiuchumi katika maisha yao ya kila siku. Kwa hivyo tulikuwa tuna target group 1 na group 2. Group 1 ambapo tumesema ni wale ambao hawajiwezi kabisa, ambao tunataka kuwaanzishia ama serikali inawatarget kuwapatia pesa kidogo ya kujimudu kimaisha kwa kadri ile mahali ambapo itawafikisha. Ile pesa ilikuwa tumesema watakuwa wanapata shilingi 2,700. Watakuwa wanawekewa kwa miezi miwili ama bi-monthly, wanaita bi-monthly. Katika kila mwezi miwili wanapewa mara moja 5,400. Wale ambapo sasa tumepata kama group 1 na group 2, tuka launch in January program ya account opening. Hii program yetu hatutumii simu kama hizi program zingine, tunatumia bank, ambapo katika kaunti yetu ile bank ambayo payment service provider ama PSP ni KCB Bank. Kwa hivyo tumeshirikiana na KCB tukafanya account opening. Hiyo account opening tulizunguka kaunti mzima, kuna sehemu chache hatukufika, lakini hizo account hatukupata watu wote. Tuliweza kupata kama nyumba 75% kwa jumla, group 1 na group 2 yote. Kwa hivyo tuliweza kufungua account kama 54,000 hivi, 54,000 households ndio tumeweza kufungua account. Kati za hizo 54,000 households, wakati huo priority yetu ilikuwa ni tufungue account ya kila mtu, na hizo nyumba zikifunguliwa account wanafaa kupewa kila mtu akuwe na ATM yake. Si ATM ya kawaida ama account ya kawaida ya mtu binafsi, hapana, account ambayo ni special for kwa hii mradi. Katika hiyo 54,000, kumbuka katika Tana River County, out of hiyo watu wote tulioregister, target yetu in the first phase ilikuwa tuna target 7377 households kama group 1. Wakati wa kufungua account ama exercise ya account opening, we were able to get 55,939 households. Kati ya hizo 54,000 accounts tulifungua, account 5,988 ndio zilikuwa za group 1.
1439 households in group 1 hatukuweza kuwapata wakati ilikuwa tunafungua hizo accounts. Serikali imeweza ku release ama kuachilia pesa ya group 1 last week. Kwa hivyo hakuna kulala. From Monday tutaanza hiyo malipo ya hizo pesa. Hizo nyumba ama households 5938 households za group 1 from Monday watakuwa wanapata 5400 ama 5400. Hizi nyumba zingine ambazo tumesema hatukuweza kuwapata wakati ile, wasikuwe na shaka, tunawapangia na tukuje tuwatafute tena mara ya pili. Na raundi hii nafikiri kwa sababu tuko na data, tutajua hawa watu wako katika sublocation gani, tuwasiliane na assistant chiefs tuwapate. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba wananchi wa Tana River, haswa haswa zile households ambazo zilikuwa ziko kwa group 1, kuanzia Jumatatu tunaanza hiyo exercise ya kupeana hizo pesa. Tumeongea na watu wa bank, tunapanga agents, wananchi wasitembee mwendo mrefu kupata hiyo pesa yao. At least tujaribu, kwa sababu ni mara ya kwanza. Tuko na challenge nyingine ya kwamba zile cards 54,000 bado hazijakuwa ready, ziko kwa process, tunangoja wiki hii zitaingia. Kwa hivyo hii mara ya kwanza mwananchi ataenda na ID yake, na tunajaribu kuliaise na our assistant chiefs and chiefs tuwapatie zile orodha ya zile nyumba ambazo zinafaa kupata hizo pesa. Serikali pia itaachilia pesa ingine kuanzia maybe wiki ijayo ya another two cycles. Inamaanisha hiyo wiki ingine inayofuata hizo hizo nyumba watakuwa wanapata another 10,800, yani watakuwa wanapata pesa ya miezi 4. So in total in the next 2 or 3 weeks tunatarajia kitu kama 16,200 kama sikosei. Yes, 16,200 for the next 2 weeks or 3 weeks for that matter. Kama kuna challenges, pengine mtu alikuwa hajafunguliwa account, hamna shida, tunafanya mpango, tutawafungulia account. Kama mtu pengine amekuja pale kwa bank ama kwa agent ana matatizo ya pengine vidole ama vitu kama hizo, haya yote tutayasuluhisha tukiwa pamoja. Ni kitu ambayo ni mara ya kwanza. We are expecting a lot of challenges here and there, but eventually itakaa tu smooth in the long run, kwa sababu pia tunasukumana na sisi na wenzetu wa bank tujaribu kuhakikisha kwamba hawa wananchi ama hizi households wamepata ATM, ndio kazi pia ikuwe rahisi. Unlike maybe the other cash transfers, sisi yetu we are saying we must take the money near to where the wananchi are. We wouldn't like a situation where somebody is traveling all the way from Waldena or all the way from, let's say, the other end, Boka, or let's say all the way from Asa or Bombi there on the borders, coming down to Garseni, Hola and Bura or maybe Bangale or wherever to come and pick a small amount, akuwe anatumia pesa yote kwa transport. So we know we are going to have problems, challenges. Wale ambao wako hapa karibu, at least town, they are in a better position because banks ziko hapa karibu, na watu wa banks tumewajadiliana na wao, kama kutakuwa na challenge yoyote ile tutajaribu kusuluhisha tukiwa pamoja. Mimi kama manager wa program niko very optimistic na nimefurahi kwa sababu sasa kila kitu unachofanya, the end results ni mwananchi apate pesa.